Umeanza kuishabikia mwaka gani?
Ah, mimi toka nazaliwa babangu. Toka nazaliwa mimi niko Yanga.
Yaani tangu uko tumboni. Yaani wewe Yanga. Ni kipi ambacho kimekushawishi uweze kuipenda Yanga?
Ah, ise. Kwanza mimi ni mwananchi. Mimi ni mwananchi. Kwa siwezi kushabikia timu za ajabu ajabu. Aise, itakuwa sio kweli.
Huyu ni nani yako?
Huyu mtoto dadangu.
Dada yako. Amependa Yanga mwenyewe.
Yaani muulize mwenyewe, muulize.
Mambo mzima.
Poa, mzima.
Jina lako ni nani?
Suleiman.
Wewe Yanga hii umependa mwenyewe au baba au mama kakufanya upende?
Naipenda mwenyewe.
Nitajie wachezaji wawili wa Yanga.
Mayele, Aziz Ki
Mayele, Aziz Ki. Mwingine?
na Aucho,
Mwingine?
Moroko,
Moroko mwingine?
Msonda, Mdathir,
Mson Mudathiri mwingine?
Mkane na Shua Boy.
Mwingine? Shua Boy mwingine? Wewe darasa ngapi?
Mila tatu.
Shule gani unasoma?
Tabata shule.
Tabata shule. Unawezaje kuwakalili wachezaji wote hao?
Yaani najua tu kwa sababu chama langu.
Unawajua tu. Chama lako. Shule unaelewa?
Naelewa.
Eh? Sawa. Dada, leo mnashinda goli ngapi?
Ah, leo tatu bila ubishi.
Tatu?
Tatu bila ubishi.
Tatu bila?
Bila ubishi.
Nani na nani anashinda?
Goli la kwanza atashinda Mayele, la pili nampa Musonda, la tatu naweza ngampa Moroko au Aziz Ki.
Sawa. Mdogo wangu, tunataka tuambie leo unaenda kutazama mchezo. Unadhani mchezo wa leo anashinda nani na nani?
Kama votaja anti.
Nani?
Kama votaja anti.
Mayele. Sawa. Huyo ni bwana mdogo akiwa yeye anasema kwamba mchezo wa leo wanashinda Fiston Kalala Mayele. Huu ni mstari ambao watu wameweza kupanga mstari hapa ni kwa ajili tu ya kwenda kuwatazama wananchi majira ya saa 10 kamili za alasiri. Ni kati ya Dar es Salaam Yanga African dhidi ya wananchi. Ni Shingo TV, tuko hapa Benjamin William Mkapa, ni kwa ajili tu ya kukusogezea habari 1 2 3 kwa ajili ya kuzungumza. Ndugu yangu vipi?
Safi safi.
Amani ipo?
Fresh.
Umeonekana umechoka sana. Wananchi wanasema kwamba mwananchi yoyote hachoki. We mbona kama umechoka mapema?
Labda sijachoka.
Hujachoka?
Sijachoka.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Robert.
Naam naam.
Robert Mwembe Mkorosho Mpapai. Una baba? Una baba?
Na baba.
Wewe Yanga umeanza kuishabikia mwaka gani?
Mimi 2020.
Unaonekana bado sio mzoefu sana kushabikia Yanga. Umependa Yanga, kwa nini umependa Yanga?
Ni mapenzi tu nilionayo, nimetokea kuipenda tu.
Ni nani, mchezaji gani ambaye amekuvutia wewe kuipenda Yanga?
Hapo kuna Mayele.
Mayele.
Morrison.
Morrison, mwingine Aziz Ki, mwingine.
Aziz Ki. Naam naam. Wengi tu.
Unaweza ukanipangia kikosi chako leo ambacho kitakachoenda kumfunga Mwarabu? Ungependa labda aanze nani na nani?
Naam.
Ungependa leo kwenye kikosi chako aanze nani na nani kwenda kuwafunga Waarabu?
Aanze Mayele, afuate Morrison.
Na Morrison.
Naam naam.
Kule mbele unamtaka Morrison na Mayele waanze.
Naam naam.
Dada mambo?
Oh my God.
Dada mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Sogea hapa kidogo, sogea hapa, sogea hapa kidogo. Jina lako ni nani?
Naitwa Grace Thomas. Grace Thomas kutoka Dodoma Majengo Sokoni.
Umetoka Dodoma
Nimetokea Dodoma Majengo Sokoni.
kuja kuwashuhudia Yanga. Umefika hapa umechukua siku ngapi?
Jana tu na leo.
Jana na leo. We Yanga umeanza kuishabikia mwaka gani?
Tokea mtoto naipenda sana Yanga.
Tangu uko tumboni.
Tokea nipo tumboni yani.
Mchezaji gani na gani ambaye amekufanya wewe uipende Yanga?
Nampenda Aziz Ki, nampenda Mayele, napenda ni wachezaji wote nawapenda.
Wote unawapenda.
Wote nawapenda kuliko.
Leo mnaingia dimbani kucheza na USM Alger. Unadhani kwako utakuwa mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mzuri, lazima tutoboe, tutafunga mbili ya uhakika yani.
Hii ni finali lakini.
Lazima kombe tubebe kwa ubingwa.
Waarabu ni miongoni mwa timu ambazo ni ngumu sana katika ardhi ya kule kwao Uarabuni. Unadhani unampa tahadhari gani Yanga pamoja na kocha Nabi? Anatakiwa afanye nini?
Kwetu sisi hakuna mkate Mgumu kwenye chai. Kwa hiyo lazima tutoboe. Hiyo ni lazima.
Kivyo vyote vile.
Kivyo vyote vile.
Mpira unadunda. Mpira unadunda.
Hamna. Sio kwa Yanga, haiwezekani.
Unadhani huku kujifariji kwenu na kujimwambafai, unafikiri ubora unachagizwa na nini? Labda mnaonekana mnatamba safari hii.
Yaani si nisemaje yani? Ubingwa lazima tuseme kiufupi. Lazima kombe tubebe kwa sababu tuna wachezaji. Wachezaji yani ambao tunawaamini, yani official yani. Hatuna wachezaji wa mawazo. Tuna wachezaji kweli, wachezaji kweli.
Hili umelibeba kwa ajili ya kwenda kushangilia. Pumzi ipo?
Pumzi ipo ya kutosha, tena nimejipanga.
Ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Ndugu vipi?
Naitwa Diga Simela. Natokea Dodoma mjini.
Unaitwa?
Diga Simela, natokea Dodoma mjini.
Diga Simela. Umetoka Dodoma kufika mpaka Dar es Salaam. Unafikiri umechukua siku ngapi mpaka kufika hapa Dar es Salaam?
Siku moja.
Siku moja. Unafikiri nini ambacho kilichokufanya uje mpaka Dar es Salaam?
Ni ubingwa tu.
Ni ubingwa. Unadhani mchezo huu utakuwa rahisi kwa upande wenu?
Mwepesi tu kwa Yanga, goli 3 zinatosha.
Mbona kirahisi rahisi hivyo?
Tunaweza, tuna kikosi kizuri, tunajiamini, hatuna nyakati za mashaka. Ushindi mbele, kurudi nyuma mwiko.
Wanasema kwamba ukijiamini sana kwenye chumba cha mtihani huenda ikawa sababu ya wewe kufeli. Kujiamini sana kwenu huku haiwi sababu ya nyie leo kufanya vibaya?
Sio kweli, sio kwa Yanga. Hiyo ni official, ushindi daima.
Mbona kama mnampangia kazi ya Mungu sasa?
Mambo ya Mungu na mampira hayahusiani.
Lakini Mungu ndiye mpangaji.
Ndio uhakika.
Mungu ndiye mpangaji.
Sio kwenye mpira.
Mungu hapangi.
Hapangi. Matokeo anapanga Yanga na Mayele yake.
Matokeo anapanga Yanga na haijawahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania, hususan ardhi ya Dar es Salaam. Huu ni mstari wa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga African. Ni siku kupanga mstari tu, ni kwenda kuchukua labda ni vyakula ama ni kuchukua utaratibu wowote ule. Hapana, huu ni mstari ambao ni mashabiki wa Dar es Salaam African wameweza kupanga kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Ni wote huo wanajipanga, lengo ni kuingia ndani kwenda kuwatazama Dar es Salaam Yanga African katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wakiendelea kupanga mstari na wengine mstari umeingia mpaka barabarani, ni kwa ajili tu ya kwenda kuwatazama mabingwa mara 29 kombe la Tanzania bara, kombe la ligi kuu Tanzania bara. Watu mstari umeingia mpaka barabarani, ni kwenda tu kuwatazama wananchi hao, na watu wakiwa ni wengi kweli kweli hapa wamejipanga mstari ni